Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Sio kama labda namtetea udada. Uende ikawa hiyo nguo kaitaja tu hapa kwa sababu ni mbele za watu, lakini usikute ukitoa hiyo 30 yake ya kula, sawa, hiyo 30 lazima iwepo tu, yani kuna mchongo wote utatokea, hiyo 30 itatumika. Si unanielewa? Pengine ndio hicho alichomaanisha. Sio kama labda hilo la nguo kaliongea kwa sababu ndio limekuja haraka haraka kwenye kichwa.
Sasa umekuwa mhariri wake?
Hujanielewa pointi yangu, sio mhariri wake. Na mnusurie blaza asije kuingia sehemu nyinyi kipindi hiyo misalati shaisha, yeye msingi wako unakufa. Nyinyi. Blaza, mimi nakukubali, nasimama na wewe kama mwanaume mwenzio. Usione labda sitaki mimi upate demu, hamna. Ndugu yangu, mtu kashakwambia anavaa nguo mpya kila siku. Bwana endelea.
Okay, Mr. Right, pamoja na yote ambayo unakutana nayo kwenye show hapa, pole sana lakini hongera kwa sababu Flora bado amekuwashia taa. Nataka tufahamu mahusiano yako, story yako ya mahusiano.
Mtu wangu wa mwisho alikuwa na tabia ambayo binafsi nilishindwa kuivumilia. Tabia yake ilikuwa ni mtu ambaye akikukosea si mwepesi wa kukuomba msamaha. Kwa hiyo mara nyingi sana nilikuwa nikizungumza naye lakini hakuweza kubadilika. Sasa nikaona isiwe shida, kuwa single si maradhi. Kwa nikaamua ku move on.
Kama makosa gani akikosea na haombi msamaha?
Mfano naweza nikazungumzia jambo la mwisho ambalo lilisababisha mimi kuweza kuachana naye kabisa. Mara nyingi sana alikuwa akisema natamani kuonana na mama yangu. Kwa hiyo nikasema sawa, tutapanga siku na tutaenda kuonana naye. Kweli siku ilifika na ilibidi tuondoke pamoja. Lakini kilichotokea, alisema oh, yuko busy na kazi, kwa mimi nitangulie, yeye atafuata nyuma. Mimi nikawa nimetangulia. Sasa mimi nimefika, nampigia simu, ananiambia bado sijatoka. Hiyo asubuhi saa 4, mimi nimefika kwa mama saa 2 asubuhi, sijatoka. Nikasema sawa, lakini jitahidi uwahi. Sawa sawa. Saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 napiga simu, natuma SMS lakini anijibu. Na ikafikia muda simu ikaipatikani kabisa. Kaja kupatikana saa 10 za jioni, ndo ananiambia nimefika, niko stand, naomba uje unipokee. Akampa simu bodaboda, ndo nikawa naongea naye kwa ajili ya kumuelekeza. Sasa wakati nazungumza na yule bodaboda, sasa mimi nilimuelezea kwamba huku mimi nilipo kuna changamoto zimetokea, kwa mimi siwezi kutoka, naomba umchukue umlete sehemu fulani. Yeye akawa ana force mimi nije nitoke huku, na yeye tayari nilikuwa nishamuelezea kwamba kuna changamoto 1 2 3, kwa wewe mtafute bodaboda hapo atakuleta. Lakini mwisho wa siku akawa analazimisha sana, njoo njoo njoo. Kauli yake ya mwisho akawa kanitusi na akanitukania mama yangu. Sasa I say iliniumiza sana. Iliniumiza sana.
Huo ndio ukawa mwisho wenu.
Iliniumiza sana. Kwa hiyo na akasema tena najuta, ningejua bora hata nisingekuja. Sasa just imagine mtu ulikuwa unawasiliana naye amechelewa kufika, muda ambao umepanga sio muda ambao yeye ameutimiza, alafu mwisho wa siku yeye ndo anakuwa juu. Basi kwa hiyo mimi nilishindwa, nilikata ile simu na sikuweza tena kuonana naye.
Ni huzuni.
Hiyo tunazungumzia ni muda gani?
Pole sana, pole sana.
Kwa haraka haraka.
Naam.
Muda gani uliopita wewe?
Muda gani umepita?
Kwenye mahusiano yetu
No, toka mmeachana.
Tangu uwe single.
ni miezi sita, miezi sita.
That's it.
Okay.
Yeah.
Na mlidumu kwa muda gani kwenye mahusiano yenu?
Mwaka mmoja na nusu.
Na?
Mwaka mmoja na nusu, mwaka mmoja na miezi 5.
Alikuwa ni mjita mwenzio?
Hapana.
Alikuwa kabila gani?
Alikuwa mtu wa Tanga.
Mtu wa Tanga.
Eh.
Basi hicho ndicho ambacho kimemkuta Bwana Paul.
Amna tu, alikosea tu.
Yes, mzee kijana wa Kijita anaonekana ni mpole sana na pengine labda binti alikuwa anatake advantage yet.
Yeah.
Kutokana na upole wake. Si ndio? Unafikiri ni upole uliochangia? Wewe ni mpole?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana.
Sio mpole.
Unafikiri kwa nini alikuwa anakutreat hivyo? Ama ni tabia yake tu?
Unajua wasichana wengi huwaga wanapenda sana kuishi na wanaume kwa mazoea. Yaani anaamini alivyoishi na Gara B ndio hivyo atakavyoweza kuishi na Paul. Na alivyoishi na Paul hivyo hivyo anaweza akaishi na Dula. Kwa hiyo mwanamke nilikuwa naye mimi alikuwa ni mwanamke wa aina hiyo. Anaishi na mtu kwa mazoea.
Okay, sawa. Profile tumesikia ndo karatasi ya mwisho ameirusha hewani namba hiyo.
Yes.
Story fulani hivi ya kusikitisha ya kutia majonzi na time hatuna sana. Si ndio?
Yes.
Warembo, namuona Flora. Flora, una swali lolote kwenda kwa Mr. Right? Nataka nikupe nafasi kama unayo. Kama una kausha tu.
Mimi nina swali kwa Flora. Wewe mwanaume anaingiza 200,000 kwa mwezi, anaweza kukuhudumia wewe kwa siku? Kama unakula 30,000 kwa siku, anaweza kukuhudumia wewe?
Kama mimi ninazo naweza nikampa tukachangia na cha kwangu.
Hey, sasa wewe ni ushuga mami, unataka kumhudumia mwanaume? Wewe ulisikia wapi mwanaume akahudumiwa na mwanamke?
Sasa hivi wanasema 50-50.
Hakuna, wewe ulisikia wapi mwanaume akahudumiwa na mwanamke? Mimi niko sambamba na Zairish.
Gara B, nina swali.
Sikiliza Eliza.
Sasa Eliza, taa yako iko on
Na swali Garabi.
Nisikilize
lakini.
Mbona taa yako imewaka?
Eliza, umewasha taa?
Taa yako imewaka.
Imewaka sasa hivi, nilizima, imewaka sasa hivi.
Gara B, nina swali, Gara B.
Hapana.
Nina swali. Huyu Flora kuna siku alisema alipata mwanaume, lakini yule mwanaume alikuwa anamtegemea nani?
Flora.
Yeye. Kwa akasema alimwacha.
Nisikilize Zarish, sijasema ananitegemea mimi. Yaani yeye anachukua hela kwa mashuga mami ananipa mimi, sio mimi ndo nachukua nampa yeye.
Ulisema alikuwa wewe
Nisikilize
Flora,
unamuunga.
vizuri, nilisema anapewa hela na mimama ambao wamewazidi umri,
mwenye bahati ya bahatishi, kaka hana bahati.
Haya.
Kaka hana bahati, mwenye bahati ya
sio mimi ndo natoa.
Ladies, jamani.
bahatishi.
Okay, sawa.
Sikiza, sikiza haya. Haya.
Basi.
Order, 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 order.
Basi sasa Eliza pamoja na Zarish
Ndio.
Yeah.
tunaheshimu mawazo yenu.
Ndio, sana sana.
Sawa. Lakini mi ningependa kuzungumza swala moja hapa. Sidhani kama tumekuja kutafuta hela au tumekuja kutafuta mwanaume mwenye hela. No, hii sio Mr. Right Money Show, Mr. Money Right whatever unaweza kuiweka. Hii ni Mr. Right. Sawa?
Yes.
Whether ana hela, whether hana. Kwa hivyo ukisema 200,000 inakutosha nini wewe? 200,000 inaweza ikakulisha.
Usimpangie sasa mwenzako.
Usimpangie mtu. Okay?
Yeah.
Yeah.
That's all right. Okay, so sema je warembo nyinyi. Okay, kitu ambacho nimeona ni kwamba kama Flora anapambania jambo lake hivi, si ndio? Flora kama ana jambo lake alikuwa analipambania kutoka kwa Bwana Paul.
Yeah.
I don't know. Hem, tuhesabu tuone.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Kaondoka.
Sasa maneno yote yale na kuzima taa kazima ndio nini jamani? Flora.
Kwani umezima taa sasa Flora?
Gara B, sogea hapo kidogo nimuone.
Dula tulia pale bwana. Dula tulia.
Kwanza kabila lake mtu wa Tanga wanakuwaga wavivu. Mimi mtu wa Tanga
Tanga ni
Yes, mtu wa Tanga
hapana.
mwanamke wake
wewe.
Cha pili,
wewe.
Sio Tanga, sio, umesikia vibaya.
nisikilizeni. Cha pili kweli nimekaa nimefikiria maneno ya nani? Ya Zarish na Eliza. 200 kwa mwezi kweli? Mimi nahitaji kusuka, kuvaa vizuri.
Mimi nilijua lazima utazima kwa sababu uaminifu ni gharama.
Kweli.
Usaliti unasambaa bure. Si unaona pale? Si unaona pale? Yuko wapi sasa hivi Dulla Makabila? Kaka pale yuko lonely.
Sawa, sawa. Hiyo kabila kabila.
Wewe mfano wako umenitolea mimi. Sijamuelewa huyu kueleza. Imekuwaje? Nimeingiaje kwenye mifano yako?
Nasemaje? Uaminifu unasambaa yani kwa gharama. Lakini usaliti unasambaa bure. Si unaona umesalitiwa wewe?
Yaani usaliti unasambaa bure, umesalitiwa bure.
Lakini ngoja nikwambie, mimi niseme tu ukweli.
Lakini uaminifu ulikuwa una gharama.
Lakini hajasalitiwa Abdula.
Ngoja, yote mimi sijasalitiwa. Ilivyo ni kwamba nisikilizeni. Mimi kwanza talaka yangu mwisho wa siku ilikuwa namfuata mtu anaikimbia talaka, talaka iko Mwananyamala yupo Kinondoni. Sina leo, hilo kwanza mlijue. Mimi kilichonifanya nijisikie vibaya kwa hii hapa inaendelea. Ingawa mbona nimecheka. Ila yule dada kuzima ile taa sijajisikia vizuri. Kiukweli kabisa.
Nani Flora?
Kwa sababu Flora alionyesha msimamo, kapambana na watu hapa bado kushikana tu. Alafu yani mwisho wa siku juu hapa kawapa ushindi Eliza na huyu dada wa 30,000 kwa siku, 60,000 kwa siku.
Kapambania Mr. Right. Zari.
Afu kitu ambacho sio kizuri.
Naomba nimuulize swali.
Lakini ngoja kingine pia madam hapa kasimama amesema kwanza hii sio Mr. Right Money Show, si ndio? Lakini ukae ukijua kuna watu hapa mnachopenda hawafeki. Yaani mtu hapa anaongea ukweli kwamba bwana pesa yako mimi hainitoshi. Kwa hiyo badala mshukuru mtu huyu dada anaongea ukweli kwa siku 60,000, mnataka mseme hapa pendaneni kweli, kufana kuzikana, shida na raha, mtu aende huko akachitiwa chomwe visu. Ni bora vitu viishi hapa hapa.
Yeah, well, actually alichokuwa anamaanisha nafikiri of course kuna pesa ni sehemu ya kigezo. Inaweza kawa ni kigezo cha mtu binafsi. Yupo ambaye anaangalia pesa, yupo ambaye haangalii pesa. Yule ambaye anaangalia pesa anasema na watu kama kina Zarish hapo, watu kama kina Eliza, yeye ana passport yake anasubiri gonge mihuri, ana leseni ya gari, ana funguo ya gari.
Ana funguo.
You see, so kila mtu ana vigezo vyake na kila mtu ana, ila sio kwamba ndo pesa pesa. Yule ambaye anaona pesa mbele atasema sawa.
Na mimi nilisimama na kuzungumza kwa sababu walikuwa wakimwattack yule Flora ambaye alikuwa akitetea kipato cha kaka pale.
Lakini Flora mwenyewe baadaye
Lakini Flora mwenyewe baadaye akaja akazima taa. Sio mbaya, sio kesi.
okay, sawa. Golden Girl ni nani?
Ni yule yule wa kwanza.
Rose.
Yes.
Rose.
Oh yeah.
Rosie.
Alipolala au alipenda kuoga Rosie.
Rosie.
Alafu Rose aliwasha taa mwanzoni leo.
Hajawasha kabisa.
Kuwasha.
Kwa Mr. Right hujamwashia taa?
Hajawasha kabisa.
Uliwasha.
Aliwasha. Aliwasha mara ya kwanza amezima.
Aliwasha?
Rose njoo hapa. Wewe Mjita. Njoo hapa. Rose simama hapa. Bro, hebu weka upole pembeni. Mshawishi Rose uondoke naye. Nakupa dakika moja.
Mambo. Umependeza. Rosie, unajua kuna wanawake wengi sana hapa. Wengi sana. Lakini wai nimekuona wewe. Wewe ni mwanamke pekee ambaye umetokea kuiba moyo wangu. Na nimevutiwa na wewe kwa vitu vingi.
Nisema hizi tishu mimi nitazihitaji. Rose analia. Haya.
Binafsi nimepitia changamoto nyingi sana za mahusiano.
Taratibu utatoa kope hiyo Rose.
Binafsi nimepitia changamoto nyingi za mahusiano. Lakini bado sikukata tamaa, na ninamaanisha katika wanawake wote hapa, wewe ndio mwanamke pekee niliyetokea kukupenda.
Rose analia nini jamani?
Naomba unikubali niwe mtu wako, na ninakuahidi kukuheshimu, kukupenda na kutimiza mahitaji yako yote kama mwanamke. Tafadhali nakuomba.
Okay, Mr. Right amemaliza na Rose muda wote huo wakati jamaa anatema mistari alikuwa analia. Nafikiri matamani kufahamu kwa nini analia, si ndio?
Of course.
Yes.
Ni sababu gani Rose? Rose.
Chukua mic.
Chukua mic.
Chukua mic. Kwa nini unalia mama?
Nalia kwa sababu kwanza vitu viwili, ila kitu kimoja kikubwa zaidi, mimi nishadate na kabila la huyu mtu ambaye anaendana na kabila la huyu, alafu mimi siwezi kudate na mtu kama huyu.
Wajita utaki?
Kabila lao.
Kwa hiyo umekumbuka Mjita ambao ulidate naye?
Yaani nikikumbuka mtu ambaye nimedate naye, kabila lake na huyu ni sawa kabisa.
Yeah.
Siwezi. Gara B, nimepitia mateso makubwa.
Okay. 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 Okay.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.